Kadi zote tunazoziona hizi, iwe ni kadi ya mpiga kura, iwe ni kadi ya uraia, iwe ni kadi ya benki, iwe ni kadi ya leseni ya udereva, iwe ni kadi za kuchukulia pesa, zozote mnazoziona zile smart card, zote zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Na kwa Afrika kiwanda kama hiki kiko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo usipoagiza South Africa lazima utoke nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa Afrika tunakuja kuwa ni kiwanda cha pili kuzalisha kadi ambazo nimezieleza hapa. Na mahitaji yetu bado ni makubwa sana, kwa sababu uandikishaji wa daftari la kupiga kura litaendelea kuwepo. Kadi za simu, kadi za kwa maana kadi za benki, kila baada ya muda fulani kadi waga zinaharibika, zinaisha muda wake, lazima ukatengeneze. Kadi za bima kama bima ya NHIF zitaendelea kupatikana. Kwa hiyo hatutarajii tena baada ya kiwanda chetu hiki ambacho kinajengwa hapa kitakachogharimu zaidi ya dola milioni 6 ambazo ni sawa na fedha za Tanzania bilioni 13, hatutarajii tena kuendelea kuagiza kadi kutoka nje ya nchi. Lakini uwepo wa kiwanda hiki utaweza kusaidia upatikanaji wa kadi kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi zilizoko kusini mwa Afrika, kwa sababu tutakuwa na uwezo sasa wa kuzalisha na kuuza nje ya nchi. Tumeendelea kuitikia wito wa rais wetu wa kuhakikisha nchi yetu tunaipeleka kwenye uchumi wa viwanda. Nataka tu niwahakikishieni kwamba sisi kama serikali hatutakuwa kikwazo kuhakikisha kwamba uzalishaji unaanza mara moja. Na niombe sana ni mkurugenzi wa halmashauri, kama mna changamoto za barabara, onaneni na mkurugenzi, mzungumze na TARURA. Kama mna changamoto za umeme, TANESCO wapo. Kama mna changamoto ya maji, Tanga UWASA wapo. Ombi langu la pili ni kwa ajili wa Tanzania. Najua tunao wafanyakazi wazuri, najua wako wa Tanzania wamesoma vizuri, muendelee kuhakikisha mnatoa ajira kwa Tanzania ambao watakuja kufanya kazi kwenye viwanda hivi. Na la mwisho ni serikali kuendelea kuweka mikakati. Uzalishaji utakapoanza, serikali ielekeze nguvu zake kama ambavyo tumeendelea kuzuia uagizaji wa vitu ambavyo sio vya lazima vinavyoweza kupatikana ndani ya nchi yetu, basi na kadi hizi nilizozitaja hakuna sababu ya kuendelea kuziagiza kwa sababu zitakuwa zinapatikana ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wetu wa Tanga.
Uwekezaji huu ambao unaleta viwanda unique katika nchi pamoja na bara la Afrika, kama alivyoeleza mwenyewe kwamba hiki ni kiwanda cha pili katika Afrika ambacho kinaenda kufanya shughuli hizi. Ni uwekezaji ambao unaenda kuinua uchumi wa nchi, lakini wa mkoa pamoja na wa jiji la Tanga. Tunajua kampuni hii ni miongoni mwa makampuni ambayo ni mazuri katika ulipaji wa kodi. Kwa hiyo ulipaji huu, uwekezaji huu maana yake unaenda kuongeza mapato ya serikali. Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuwafacilitate kwa yale mambo ambayo wanahitaji ili waweze kutimiza adhima yao kwa haraka.
Ndio.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba sisi kama serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa, na pale ambapo mtakuwa mmekuwa msisite kuja kutuona ili tuone namna gani tutawakwamua, hasa kwa mambo ambayo yanatakiwa kusimamiwa na halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini vile vile niseme tu kwamba ni ile dhana ambayo pengine wananchi wanayo ya kufikiri kwamba tunaposema tunaenda kujenga uchumi wa viwanda ni kwamba serikali inakuja inajenga viwanda. Ni kwamba serikali inawezesha wawekezaji waweze kujenga viwanda ili Tanzania iwe ni nchi ya viwanda. Hata nchi zingine zote, ukisikia nchi fulani ni ya viwanda, uchumi wake ni wa viwanda, ule uchumi umeshikiliwa na wananchi wa ile nchi inayohusika. Kwa hiyo tunataka Watanzania kama hawa wanaojitokeza washikilie uchumi wa viwanda, ndio Tanzania itakuwa nchi ya viwanda. Kwa hiyo nitaka nitoe hiyo message, ujumbe huo kwa Watanzania pamoja na wananchi wa Tanga kwamba wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunajaribu kubuni na kuja na mikakati mipya na huduma mbalimbali zinatolewa. Kutokana na hiyo tutakuza uchumi wa taifa pamoja na mkoa.
Tunataka kuzalisha kadi za aina zote, kadi za benki, kadi za kutolea pesa benki, driving license, ID, vyeti vya uraia, vitu vyote tutakuwa tunatengenezea hapa hapa kwetu Tanzania, Tanga. Hii mitambo imekwisha kuja muda, lakini kutokana na matatizo ya corona, mainjinia wako Ujerumani, kwa sababu mashine tumenunua Ujerumani, wameshindwa kufika hapa. Lakini ilikuwa mwezi wa 4 mwishoni tu tushaanza kazi. Lakini Mungu akijalia, mambo yakikaa sawa, chini ya miezi miwili kiwanda chetu kitaanza kazi kama kawaida. Hatutakwenda tena kununua kadi nje ya nchi. Vitu vyote tutavipata hapa hapa katika nchi yetu.
Kwa kweli kwa sasa mpaka sasa hivi bado sijamalizia, lakini unaweza ukakosti sio chini ya 5 up to 6 million dollar. Nchi ambazo mpaka sasa hivi tunafanya nao biashara, Kongo tunafanya nao biashara, Zambia tunafanya nao biashara, Kenya tunafanya nao biashara, Uganda tunafanya biashara, Malawi tunafanya nao biashara. Hizi nchi zote kuanzia kadi za simu zao wanachukua kwetu, Airtel Zambia wanachukua kwetu, Airtel Uganda wanachukua kwetu, Safaricom wanachukua kwetu, mbali kampuni tulizonazo katika nchi yetu.
Safaricom.
Kwa hivyo tunaona ufahari kwamba vifaa ambavyo zamani tulikuwa tukivinunua nje ya nchi yetu, leo tunavipata ndani ya nchi yetu.
Nakushukuru kwa kiwanda chako hiki ambacho sasa hivi tumetembelea hapa, na kiwanda hiki ni miongoni mwa viwanda zaidi ya viwanda
Jumla ya viwanda 8.
8 vilivyoko ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Vile vinne vitano vile bado havijafunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa ni moja ya kiwanda ambacho kinatengeneza vocha za simu, ambacho bahati nzuri wafanyakazi asilimia zaidi ya 90 ni wanawake, na ndio wanafanya kazi nzuri, zalisha vocha hizi, wanapaki kama mnavyoona. Kubwa zaidi, wameendelea kujilinda na afya zao kwa kuvaa mask, lakini pia kwa kuhakikisha wananawa mikono kabla hawajaingia hapa na kuendelea na uzalishaji. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuendelea kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais ya Watanzania kuendelea kufanya kazi pamoja, tuendelee kujikinga na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo mimi katika ziara yangu ya leo ndani ya Tanga Jiji ni kuona shughuli za kimaendeleo zikiwa zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niwasihi na kuwataka wafanyakazi mliopata bahati ya kupata nafasi hii, tuendelee kuwa waadilifu, tuendelee kuwa waaminifu, tuchape kazi, tufike kwa wakati, lakini na uhakika pia na mwajiri Mzee Liemba na management kwa ujumla ataendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi ili baadaye muweze na nyinyi kujitegemea na kuendelea uzalishaji katika mkoa wetu. Kwa hiyo nawapongeza jiji kwa kuandaa ratiba vizuri na muendelee kuwapa ushirikiano wa wawekezaji kama hawa ili waendelee kuwekeza zaidi katika mkoa wetu wa Tanga.
Pamoja na ugonjwa wa corona upo, tahadhari zote tunachukua, lakini na kazi tunaendelea nayo. Kwa hivyo hichi ni kiwanda chetu cha vocha ambao ndio tunachotegemea Tanzania kutoa vocha za simu za aina zote, tunauza Tanzania na nje ya nchi. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi na tunachukua tahadhari zote za ugonjwa wa corona.
Maajiri watu wangapi?
Na mpaka sasa hivi hapa kuna ajira ya watu 48 ndani, lakini kuna ajira nyingine za watu kama 20 nje.